Nimeona juzi my brothers pale Justin Muturi, Peter Munya na huyu Lenny Kivuti wanalia ati huu DCP imekuwa too strong, oh, Riggy G hataki chama zingine. No, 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 no. I think they are misguided. Mimi nataka vyama nyingi kwa sababu moja wa Kasongo, hao nane wote tulikuwa tunasaidia, so we want political parties mingi, kila mtu ajaribu. Na mimi sijasema mtu avuje chama yake, no, mimi nasema kila mtu aingie DCP, si ndio? Mimi nasema and I'm doing it daily mpaka leo, si niko na nyinyi, niko na watu wengine. Jana Saturday nilifanya mkutano tatu Nanyuki, Chaka na Rumoro. Sunday nilifanya mkutano saba Nyandarua. Kesho niko na watu hapa na wengine. Friday niko Kiambu Town, Saturday niko Kajiado, Sunday niko Kiambaa, Monday niko Narok. Si mimi natia bidii. So DCP imekuwa na umaarufu because party leader Rigathi Gachagua na jeshi yake, they are working hard, si ndio? Chama lazima uuze na sera, lazima uzunguke. So mimi naambia my brothers, please, nimeshukuru sana mumekuja. Kivuti sijakuwa nimekuona, welcome. Munya, nimeona umekuja, kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo hapana rahisi. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Na muuze chama. Muuze chama. Sasa mutaenda hasara mkikosa kuuza chama. Sasa wewe Munya na PNU Ol Kalou bado fika. Sasa mkapata kura 28, unapata aibu. Kwa sasa ukikosa kufanya kampeni utapata kura. I want to clarify today that DCP and Rigathi Gachagua welcome all political parties. They come. We compete fairly. The only thing hatutaki mashindano ni kiti ya rais peke yake. Hiyo tunataka tuelewane zote. And since Munya anasema one term, Muturi anasema one term, huyu Kivuti anasema one term, iko vita wapi? There's no problem. They are all saying the same thing. The only difference is the level of activity. Sisi tuko na bidii. And you know, there is no shortcut to hard work. There is no replacement for effort. So my brothers, please come. Tusukume. Tukusikie mkutano huko, pande hii ufanye, pande hii sanya watu. Mimi nasimamisha mtu kila pahali. Ile kiti tutaelewana ni ya president peke yake. Na mimi nataka nipewe. Nisipopewa tupewe mwingine. Si ndio? Lakini ya governor Embu niko na mtu. Meru niko na mtu. So hao those two governor labda ndio wanalia. That one I cannot help them. Hiyo watajitetea kwa raia. But I am saying we have nothing against other political parties, especially hapa Mlimani. Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Mbeere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP, anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana, lakini nikasema kwa sababu Justin Muturi amejitolea sana kwa ukombozi wa Kenya. He has been very active. He has been with us in every meeting. I said, let us step down the candidate as per his request. On top of that, mimi mwenyewe nikaenda mbele for 10 days na jeshi langu, na tukasukuma hiyo mpaka tukashinda, tukaibiwa tukiangalia na macho, ndio tukajipanga Ol Kalou. Mbele tuliibiwa kama tunaangalia. Mimi nilienda hapo for 10 days na jeshi langu to support a candidate wa DP, not DCP, which demonstrates that I am comfortable with other political parties in this mountain, because I not only stepped down my candidate, but went to actively campaign kwa candidate wa DP. In fact, nilikaa kwa nyumba ya Muturi, akanipatia pahali ya kulala na kitanda na maji na sabuni. Sasa kama unalala kwa party leader wa chama kingine, unaweza kuwa na shida na hiyo chama? I am comfortable. And Muturi has been wonderful. If there is one man who have walked this journey with us, tulikuwa na yeye kwa serikali, tukafukuzwa na Ruto kwa kusimama na ukweli. Na tunaheshimiana sana. Na tumekuwa na yeye all over Kenya tukipanga vile Kasongo ataenda nyumbani. But the other two brothers niliwaona juzi kwa Azimio, nimeona jana kwa press conference.
Mi naomba hawa, we are also missing you in action. Bwana Kivuti, uko na mali, kuja ujiunge na sisi. Tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come, we work together. And also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared. Because pale Emurua Dikirr waliweka wakapata kura 70. Hapo Ol Kalou 28. Sasa wanaanza kulia, "Oh, DCP inatunyanyasa." Sasa CDP tunauza kila siku. We want all parties to be strong. Our sister mother, wonderful iron lady, we respect her. Na kwa hii kazi amejitolea na tunamheshimu na chama yake. And we encourage all these parties ijiuze. Lakini that does not mean ati sisi tuache kuuza yetu tuwangoje. Si lazima kila mtu auze yake? Mimi niuze chama gani? Mimi nitauza chama ingine kweli? Kila mtu nauza chama ya? Yeah. Because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate. In 2002, Mwai Kibaki was named as the flag bearer of the opposition on 14th of October 2002, when the elections were 27th of December the same year. 2 months, 13 days apart. 73 days apart. Sisi tuko na zaidi ya mwaka moja. There's no hurry. Mimi am consulting na mumekuja hapa kuconsult na mimi. Mi naendelea kuuza chama. I'll be going to Kajiado, I'll be going to Narok, niko Nairobi, niko kila pahali. Then once kila mtu akiwa comfortable, then we sit. I am not yet comfortable. I have not finalized consolidation of what I think I can consolidate. Once I do, then I'll say mimi niko tayari. Whoever else has consolidated, we sit and talk. Whoever else has consolidated, we sit and talk. So sisi mambo ya coalition for now, no. We are on consolidation. Political mobilization and consolidation is the first step towards attaining government. You cannot be a president before you first consolidate your vote. So sisi kama DCP, our priority for now is consultations to agree on the way forward and consolidation. Once tumemaliza consolidation, tuongee. I told my cousin Kalonzo Musyoka, consolidate, we talk. I was with Sifuna the other day, nikamwambia, "Young man, naona unajaribu kwenda consolidate, tuongee." I was with Babu Owino, namwambia kwenda consolidate, tuongee. So how do we talk with the people who have not consolidated anything? Sasa wewe kama unakuja peke yako kwa mkutano, na hii ni siasa ya kutafuta urais, utaongea na nani? Wewe uko peke yako unatembea kama miti. You are alone. Ati you want ati mazungumzo ati kwa hoteli. How? How? How do you talk to somebody hana watu? Sisi nakwambia wewe enda sanya watu. Then tukuje kwa meza tuanze kuketi. But mimi, I want to encourage all political parties. And I'll ask Justin Muturi, convene all of us, vyama vya hapa mlimani. Kwanza tuongee mambo ya protection of the vote. Because hii Kasongo alituibia Mbeere, alituibia Malava, alituibia pahali ingine. Lazima tuchunge kura yetu. Na nimeona huyo kijana ya Ruto akisema ati tusichunge kura. Sasa mimi nauliza, kura ni yake? Sasa hapa kwangu nikitaka kuweka watchman, kuna mtu anaweza kuniuliza? Ati kwa sababu iko police station iko Kiamariga, ati Murkomen aseme wewe utalindwa na serikali, usiweke watchman kwako? How? Hizi kura ni zetu. Mtu akiamua kulinda shamba yake, unaweza muuliza swali? Sisi tukipiga kura tuamue kulinda, iko makosa? And I must say, the present Ministry of Interior, as currently constituted, cannot be trusted to protect our votes.